Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd, ndugu Waislamu na wale wote mnaotusikiliza na kututazama katika channel yetu hii ya Arkas TV, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumeona tukumbushane kwamba siku zinakaribia sasa uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Kwa hiyo tukumbushane mambo mawili: amani na utulivu. Amani na utulivu. Na kwa sasa tunaendelea siku zote kuiombea dua serikali yetu iliyoko madarakani ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali yake yote tunawaombea Mungu, kwa sababu tushaona mafanikio mengi tu yamepatikana. Na kawaida ilivyo, mti wenye matunda ndo unaorushiwa mawe. Hii haina shaka. Ndugu zangu, hakuna kitu bora kama amani na utulivu. Bila amani na utulivu hatuwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu, hatuwezi kufanya kazi zetu, hatuwezi kustarehe, hatuwezi kufanya lolote la maana. Ndugu zangu, kwa mfano dini ya Uislamu, hili neno al-Islamu maana yake ni amani, yani dini ya amani. Kwa hiyo sisi Waislamu tunatakiwa tuwe watu wa kwanza kudumisha amani na kuilinda. Tuilinde amani ya nchi yetu na utulivu wa nchi yetu, ili tupate kuishi vizuri na Mwenyezi Mungu, tupate kumwabudu vizuri na kazi zetu tupate kufanya vizuri za kimaendeleo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu mtukufu kajalia kwamba mtu yoyote atakayeijali na kuidumisha amani, huyo atapendwa na Mola wake. Lakini mtu yoyote atakayevuruga amani na utulivu, huyo atachukiwa na Mwenyezi Mungu kwanza kabla ya mwingine yoyote. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda na anapenda amani, na yeye mwenyewe anaitwa As-Salam, yani yeye ni mwenye amani. As-Salamu ni jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa amani, mwenye kuleta amani, mmiliki wa amani. Kwa hiyo lazima tudumishe amani na tuilinde. Na tukielekea katika uchaguzi mkuu, ndugu zangu, uchaguzi ni kitu kikubwa. Kwa hiyo lazima tuweke amani mbele na utulivu mbele, ndo tutafanikiwa. Na siku zote tumuombee dua rais wetu aliyoko madarakani, Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ndo Mwenyezi Mungu katutunukia. Kwa hiyo hii ni tunu yetu. Tumuombee dua sana. Watu wamefanya kejeli, kebehi na kila kitu, lakini wa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u nnasa fayamkuthu fil ard. Yani hata kule baharini yale mapovu ya mawimbi huwa yanapotea tu, lakini chenye kuwafaa watu kinabaki katika ardhi, ndio ile chumvi. Kwa hiyo ad-durru yazdadu husnan wa huwa muntadhimun wa laysa yanqusu qadran ghaira muntadhim. Lulu inazidi kupendeza ikiwa imetungwa kama shanga, Lakini haiharibiki cheo chake na thamani yake ile lulu kama haikutungwa. Yaani Mwenyezi Mungu akishamjalia mtu kuwa ni kiongozi, huyo ni kiongozi tu. We hata ukipiga makelele, hata ukifanyaje, fanya vurugu, ni kazi ya bure. Mwenyezi Mungu akishamweka mtu kiongozi ni kiongozi tu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wapole, watulivu, wenye kuijali na kuidumisha amani ya nchi yetu ili tupate kuishi vizuri katika kumwabudu Mola wetu na katika kutengeneza maendeleo ya nchi yetu. Walikuja hapa wale wanaitwa wanaharakati wa Kenya, wakafanya fanya vurugu mbili tatu, yakaisha. Sasa leo kwao kumekuwa na balaa zaidi. Balaa lenyewe ni hiyo, manake mambo ya kidini ni hatari zaidi. Sasa leo wanasema mtoto wa nje ya ndoa anayo haki ya kupata mirathi. Wale Waislamu wanasema hapati mirathi, ishakuwa vurugu kwao. Unaona, Mwenyezi Mungu analipa hapa hapa. Kama atadinu tudan, kama unavyoona ukikopesha unalipwa, basi wanalipwa hapa hapa. Ndugu zangu Waislamu na wasio kwa Waislamu, wa Tanzania kwa ujumla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana sisi wa Tanzania. Sisi nchi yetu ina historia nzuri ya amani na utulivu. Sisi sio sisi watu wa dini tunazungumzia hivi kwa mujibu wa maandiko. Hatuzungumzii siasa, tunazungumzia amani na utulivu wa nchi. Siasa inawahusu wanasiasa. Sisi tunazungumzia amani na utulivu wa nchi. Unaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wale ndugu zetu wa Palestina, wale wameonewa sana na Mayahudi. Akatokea Muirani akashambulia kidogo Uyahudi kule Israeli. Mpaka sasa hivi kidogo kumekuwa kimya, lakini wameathirika kidogo. Mungu analipa hapa hapa duniani. Yeye Myahudi kamuonea yule Mpalestina, na Mpalestina kashikishwa adabu, na yule Myahudi kashikishwa adabu kidogo na Mwirani. Kwa hiyo ndugu zangu, usimwone mtu mnyonge ukamuonea. Mwenyezi Mungu anaweza akamlipizia. Hii lazima tuogope. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, narudia tena, akishamchagua mtu kamchagua. Watu wakishasema huyu ni mtu mzuri, basi huyo ni mtu mzuri tu. Watu wakishasema ni mtu mbaya na hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, basi huyo ni mtu mbaya tu. Ndugu zangu, tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Tunatakiwa tufanye mambo mazuri zaidi ili tupate mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekwisha mchagua Mama Samia Suluhu Hassan, na tumuombee Mungu. Mimi binafsi namuombea Mungu. Mimi binafsi itikadi yangu inanituma kwamba yeye ni rais kuanzia mwaka huu 2025 mpaka 2030 pengine na kuendelea. Mimi itikadi yangu iko hivyo. Sasa simlazimishi mtu kuwa na itikadi kama hiyo, lakini inatakiwa tufanye heshima kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu na tupate kuishi vizuri hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu na maendeleo kwa ujumla. Kwa haya machache, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.